Za kimungu hizi, pendo, furaha. Mungu anataka watu wamuone kwenye maisha yao, wakikuangalia wanamuona Yesu, anasema huyu mtu ameokoka, huyu mtu kweli Mungu anaishi ndani yake, huyu sio mtu wa kawaida, Mungu anaishi ndani yake huyu mtu. Aisee, yaani kuna watu ambao yaani unavutiwa kwa nao, sema aisee, yaani huyu mtu kweli huyu Yesu yupo. Hii kuna mtu hata akikwambia habari za Yesu, Yesu anaponya, Yesu anaokoa. Unasita kwanza kidogo. Njoo kwa Yesu, Yesu. Kweli. Sababu unajua mfumo wa maisha yake hamwakilishi Kristo. Roho Mtakatifu anakuja kufanya umwakilishe. Anatamani ajaye ndani ya Roho Mtakatifu umwakilishe kwa tabia. Tabia huwa inazungumza kuliko maneno. Mwambie jirani yako, tabia inazungumza kuliko maneno. Mwambie tunahitaji kuona tabia za kiungu. Yes, tabia za kiungu. Hizo tabia sasa za kiungu anayezileta ni nani? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, tabia za kimungu, unamwakilisha Mungu. Roho Mtakatifu anakuongoza. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anaweza kukuongoza hujui. Unasema Roho Mtakatifu ameniongoza. Ukiwa na tabia za kiungu, watu watavutiwa na kukufuata, watasema huyu mtu ni wa kuwa naye karibu. Lakini kama sasa utaweza kusema huyu hapana, huyu hamna. Huyu ataniharibu huyu. Sikae na fulani. Yule atakuharibu. Sikae naye. Umeanza kukaa na mtu fulani. Atakuharibu. Mungu anataka watu wavutiwe na wewe kwa sababu wanamuona Mungu kwako. Wanasema kama yuko na huyu, hamna shida. Huyu yuko salama. Kwa nini? Wanamjua huyu ni mtu anayempenda Mungu, anayemcha Mungu, hana matendo maovu, anatamani kumpendeza Mungu, anafanya mapenzi ya Mungu. Tabia. Lakini pia Roho Mtakatifu anatupa ushindi dhidi ya dhambi. Sababu za lazima za kupokea Roho Mtakatifu ni kwa sababu atatupa ushindi dhidi ya dhambi. Ushindi dhidi ya dhambi. Galatia 5 mstari wa 16. 5 mstari wa 16. Anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na Roho, na Roho hushindana na mwili. Kwa maana hii zote zinapingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Enendeni kwa Roho, wala hamtaweza kuzitimiza kamwe tamaa za mwili. Mwili una nguvu, bila kuenenda katika Roho shangaa umerudi nyuma. Unasema mtumishi alikuwa ni mwombaji mzuri, imekuwaje amerudi nyuma? Ameanguka kwenye dhambi. Anasema mtumishi anampenda Mungu sana, imekuwaje? Unamhitaji Roho Mtakatifu ili akusaidie kuenenda katika Roho, ili uweze kuishinda dhambi, ushinde tamaa za mwili. Mwili huwa unatiishwa. Mwili huwa unatiishwa. Kuna aina nne za tamaa. Unaweza ukaandika aina nne za tamaa. Tamaa ya kwanza ni tamaa ya kula. Kila binadamu aliyekuwa kamili ambaye haumwi anatamani kula. Akila anatamani kula. Lakini pia tamaa ya pili, tamaa ya kuabudu. Ndio maana Binadamu asipomwabudu Mungu wa kweli ataabudu kitu kingine ambacho hata sio Mungu, sababu ile tamaa ya kuabudu ipo ndani yake, na kadhalika. Tamaa ya kula nayo ipo, ikizidi mipaka yake inakuwa sasa, inakuwa ni ulafi, inakuwa ni dhambi. Hizo tamaa zikizidi mipaka zinahama kwenye tamaa, zinakuwa sasa ni dhambi. Mungu ameziweka kwenye mwili wa binadamu, lakini zikizidi mipaka yake zinamleta binadamu kwenye dhambi. Tamaa ya kula ikizidi mipaka yake, maanake mtu inaweza akawa ni mlafi. Tamaa ya kuabudu ikizidi mipaka, maanake iko tayari kuabudu vitu vingine ambavyo sio Mungu wa kweli. Hiyo tamaa imezidi mipaka. Lakini hiyo tamaa kama tamaa yenyewe sio dhambi, ile ikizidi mipaka yake ni dhambi. Lakini pia tamaa ya mali, tamaa ya mali, yaani unatamani kupata mali kwa njia zozote, mradi tu mimi nipate hela, hata nikiiba, nikikaba watu, mradi nimepata hela. Hiyo tamaa imezidi mipaka. Hiyo tamaa imezidi mipaka. Lakini tamaa ya mwisho, tamaa ya ndoa. Mungu ameruhusu tendo la ndoa kwenye ndoa. Kwa kama kijana ukifanya tendo la ndoa kabla ya ndoa, tamaa imezidi mipaka, ni dhambi. Au kwenye ndoa ukatoka nje ya ndoa, umevuka mipaka, ni dhambi. Mungu ameiruhusu kwenye nini? Kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu Mungu anasema naye hapa. Tusome kitabu hiki cha Warumi. Tunapenda kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 5 mstari ule wa Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwaminifu. Tamaa ikizidi mipaka inakuwa inakuleta kwenye dhambi. Hizi tamaa tutakwenda kuangalia namna ya kutiisha. Kitabu cha Warumi sura, yes. Warumi sura ya 8 mstari wa 5. Bwana kusoma anasema hivi: kwa maana wale waufuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu, wala haiwezi kutii. Wale waufuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Umeona hapo? Anasema nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, haitii sheria ya Mungu wala hautii. Na wale wanaofuata mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kwa kusema hivyo, manake hauwezi kutegemea mwili wako ukusaidie kufanya mapenzi ya Mungu. Huwezi kutegemea mwili wako ukusaidie wenyewe ukusaidie kufanya mapenzi ya Mungu. Anasema nia ya mwili ni mauti, haitii mwili, hauko tayari kutii mapenzi ya Mungu. Ndio maana tukiwa na maombi utakwambia umechoka, lala. Leo usiende kwenye maombi, pumzika. Ukitaka kufunga utakwambia utapungua kidogo, utakonda, usifunge. Ukitaka kuomba wala unasinzia. Yaani hautaki kufanya mapenzi ya Mungu. Kwenda kanisani, nitachoka, jua kali. Jua kali sana sasa hivi. Nitachoka sana. Hauko tayari kufanya mapenzi ya Mungu. Mwili unatiishwa. Tunasema nia yake ni mauti. Hautii wala hauwezi kutii. Na wale wanaofuata mwili hawezi kumpendeza Mungu. Ndio lazima mwili lazima utiishwe.
Katika Roho, waifuatao Roho. Tumesema sema wale, anasema wale, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani ninyi hamufuati mwili, bali mwaifuata Roho. Mwili unatiishwa kwa mapenzi ya Mungu. Hutaki kwenda kanisani, utaenda. Nimechoka, naomba nasinzia, nimechoka, nitatembea tembea, nitaamka. Lazima, yaani mwili lazima ulazimishe fanya mapenzi ya Mungu. Ukiuridhisha mwili unakuletea mauti, unakuua kiroho. Mwili usipolazimisha unakuua, kwa sababu nia yake unataka ya duniani. Yaani mwili wenyewe unataka mambo ya duniani, hautaki kwenda mbinguni. Kwa nini mwili wenyewe unajua hautaenda mbinguni? Biblia inasema umetoka mavumbini na mavumbini utarudi. Hauendi mbinguni, mwili hauendi mbinguni. Na unajua kabisa hauendi mbinguni. Ndio maana wewe mwenyewe unataka ufaidi ya duniani hapa tu. Hautaki kwenda mbinguni. Wewe unataka ufaidi hapa, umeona? Hichi faidi hichi. Fanya mambo ya duniani, zina nini? Pombe, bia, mwili utakwambia onja kidogo. Bia tamu. Unasema yes, piga bia leo. Yaani mambo ya duniani, yaani ndio mwili unataka. Hautaki mambo ya Mungu. Sababu nia ya mwili ni mauti. Kiufuata mwili, kisema na uridhisha mwili kila kitu naupa. Mwili ni mauti, nia yake ni mauti. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani, anasema ninyi hamfuati mwili bali mwaifuata Roho. Mungu anataka Roho ajae ndani yako ili asaidie kuutiisha mwili wako ili ufanye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu anatusaidia kuutiisha hizo tabia. Roho Mtakatifu hizo aina nne za tabia anakuja kuzitiisha hizo tabia, anakufanya uzitiishe zisivuke mipaka yake. Kama ni kijana hujaoa, tulia mpaka utakapooa. Kama ni uko kwenye ndoa, tulia kwenye ndoa yake, anakupa uwezo wa kustahimili. Kama ni kazi, fanya kazi halali, usitake pata fedha kwa njia haramu. Anakusaidia tiisha. Roho Mtakatifu, huyo ni Roho Mtakatifu, anakuja kuuisha hata miili yetu iliyo katika hali ya kufa, anahuisha. Lakini pia Roho Mtakatifu amebeba vipawa na karama mbalimbali. Kwa nini tupokee Roho Mtakatifu? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye mbebaji wa karama na vipawa. Yaani Roho Mtakatifu ndiye amebeba karama na vipawa. Si karama ya neno la maarifa, karama za unabii, karama ya kupambanua roho, karama zote ziko ndani ya Roho Mtakatifu. Ndio maana ukichochea tu Roho Mtakatifu, utafika mahali utashangaa Roho Mtakatifu kuna vitu ataanza kusema na wewe. Tutakwambia Roho Mtakatifu amesema na mimi, nasema mbona mimi aseme na mimi? Pokea Roho Mtakatifu, alafu chochea kipawa cha Roho Mtakatifu ndani yako. Kipawa ndani yako kitaanza kufanya kazi, utaanza kumsikia Mungu anaposema na wewe, unajua ni Mungu amesema. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye msemaji mkuu na ni msaidizi. Roho Mtakatifu anatupa vipawa na karama. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 4. Korinto wa kwanza 12 mstari wa 4. Nasema basi pana tofauti za karama, bali Roho ni yeye yule. Tena pana tofauti za huduma, na Bwana ni yeye yule. Kisha pana tofauti ya kutenda kazi, bali Mungu ni yeye yule azitendaye kazi zote katika wote. Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima, mwingine neno la maarifa apendalo Roho yeye yule, mwingine imani katika Roho yeye yule, mwingine karama ya kuponya katika Roho yeye yule, mwingine matendo ya miujiza, mwingine unabii, mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha na mwingine tafsiri za lugha. Lakini kazi hizi zote Huzitenda Roho mmoja yeye yule, akimjalie kila mtu peke yake kama apendavyo yeye. Hizo karama zote, matendo ya miujiza anakutumia kwenye matendo ya miujiza, karama za uponyaji anazitenda Roho Mtakatifu kama apendavyo yeye yule. Wewe tunachokihitaji kupokea Roho Mtakatifu, halafu kachochee hiyo karama ndani yako. Umepokea Roho Mtakatifu, kachochee hiyo karama ndani yako, ili vile vipawa na karama vianze kufanya kazi wapi? Ndani yako. Vyote hivyo vinachochewa kwa kuomba katika Roho. Kisha pokea tu, kachochee, utashangaa moto wa Roho Mtakatifu unawaka ndani yako. Roho Mtakatifu anaanza kusema na vitu mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu mbebaji wa karama vipawa tayari uko ndani yako. Sikia kwenye Agano la Kale wanasema neno la Bwana likanijia kusema. Je, alikuwa anaongea kwenye Biblia katika Agano la Kale, utasikia Isaya anakuambia neno la Bwana likamjia kusema. Je, ni Roho Mtakatifu alikuwa analeta ujumbe. Neno la Bwana likanijia kusema. Hapa anazungumzia Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayetuletea habari. Nilifundisha hapo nyuma nikasema mtu anapokea kutoka kwa Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu. Yaani Mungu akitaka kusema na wewe anasema naye kwa njia ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akisema naye ni Mungu amesema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama tulisoma kwa nyuma, walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada, Roho Mtakatifu alinena akamwambia mitume, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi niliyowaitia. Alisemaje? Alizungumza na mtu mmoja tu, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Ujumbe umetoka kwa Roho Mtakatifu, anasema na watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni mbebaji wa karama na vipawa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Roho Mtakatifu, sababu ya kumpokea ya lazima, anatutia muhuri. Muhuri. Roho Mtakatifu akiingia ndani yetu anatupa muhuri. Kitabu cha Efeso 1:13. Tunapenda kumalizia Efeso 1:13. Efeso 1:13 inasema hivi: nanyi pia katika huyo mmekwisha, nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la Mungu, neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu. Tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Roho Mtakatifu anakuja kututia muhuri. Muhuri maana yake ni nini? Muhuri ni uthibitisho. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako ni muhuri. Huo muhuri maana yake, muhuri unapoenda sehemu nyingi tunafahamu, unaenda kudai kwamba naomba karatasi yangu niwekee muhuri. Unataka ni uthibitisho kwamba kweli ukienda kwa mhusika atasema kweli hii barua imetoka kwa mtu fulani, huyu kweli ametoka kwa mtu fulani kweli. Muhuri kwa wapi? Hamna muhuri, hatuwezi kuipokea. Kwa wapi muhuri? Anaangalia. Kwa nini muhuri unakuja kuthibitisha? Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, huo ni uthibitisho kwamba wewe ni mali yake. Huo ni uthibitisho kwamba wewe ni mtoto wa Mungu na toba uliyoifanya ni sahihi. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, huo ni uthibitisho kwamba kweli wewe umemaanisha. Maana Roho Mtakatifu hajai ndani ya mtu ambaye hajamaanisha kwenda mbinguni, ambaye hajakusudia kwenda mbinguni. Anajaa ndani ya mtu ambaye yuko serious kwenda mbinguni. Kama hiyo atakwenda mbinguni, tutaomba Roho Mtakatifu aweze kushuka, anashuka hadi afanye nini wakati hauko tayari kufanya mapenzi ya Mungu, hauko tayari kwenda mbinguni. Lakini ukiwa tayari, Ukiamua niko tayari kwenda mbinguni, ukabadilisha mtizamo, maisha yangu ninatamani kwenda mbinguni, ninaamua maisha yangu yote nataka nimtumikie Mungu kwenye maisha yangu, nataka kwenda mbinguni. Roho Mtakatifu, naomba unijaze. Bwana Yesu nijaze, nataka kwenda mbinguni. Ukiwa umemaanisha kwenda mbinguni, Roho Mtakatifu ni rahisi sana, kwa sababu anajaa ndani ya mtu ambaye amemaanisha kwenda mbinguni. Kama mtu hajamaanisha kwenda mbinguni, hawezi kujaa, kwa sababu anaona huyu mtu inajaa ndani yake ili afanye nini sasa? Hata kama nijae ndani yake afu arudi kwenye maisha, kwa hajamaanisha. Kwa hiyo ili tuweze kupokea Roho Mtakatifu lazima tuwe tumemaanisha, kimaanisha kwamba niko tayari kupokea Roho Mtakatifu ni kwa ajili yako, na leo hii Roho Mtakatifu atashuka juu yako. Leo hii muda mchache anakwenda kushuka juu yako. Unachohitaji ni kuwa tayari tu. Wewe ambaye bado hujapokea, unakwenda kupokea leo, muda mchache tu. Wewe ambaye umepokea, anakwenda kujaa ndani yako. Kupokea, nilisema kupokea Roho Mtakatifu ni kwa mara ya kwanza umepokea Roho Mtakatifu, lakini kujaa Roho Mtakatifu ni endelevu. Kila unapoendelea kumwomba Mungu, kunena kwa lugha, unakuwa unajaa, unajaa. Kujaa ni endelea kupokea, leo utakuwa unapokea, ila kujaa ni endelevu. Kwa wewe ambaye umeshapokea, leo unakwenda kujaa, maana ujazo ni endelevu kila siku, lakini ubatizo ni mara moja. Umepokea Roho Mtakatifu mara moja, lakini kujaa, tunajazwa Roho Mtakatifu kila siku. Hata leo mimi mwenyewe natamani nijae tena, bado yaani natamani, namtamani Roho Mtakatifu kila siku. Kila siku natamani Roho Mtakatifu anijaze, nijae Roho Mtakatifu, natamani tu, yaani natamani kila siku, kila siku, kila siku. Kijaa ndani yako, kama ni mwimbaji, utaanza kumwimbia Mungu uimbaji wa upako, uimbaji wa upako. Unamwomba, unamwimbia Mungu, watu wanaanza kupokea uzima kwa kumwimbia tu, kwa kumwimbia tu Mungu. Unashangaa watu wanapona, wanakwambia kwenye sifa tu, yani tayari nishahudumiwa, nimekutana na Mungu. Tuishi kwenye sifa, kwenye kila eneo. Unaweza ukazungumza na mtu tu ana changamoto zake, ukazungumza naye tu akakwambia nimepona. Haujamwombea akakwambia nimepona. Shakutana na mtu mmoja ana changamoto zake, wazungumza naye tu kwenye maombi, tumezungumza neno, nikamshauri. Ghafla akaanza kulia, akaanza kulia, akalia. Alipomaliza pale akaniambia naomba niondoke. Vipi? Fanya maombi. Yaani hata sitaji maombi, yaani nishapona, nishahudumiwa, yaani tayari niko, sitaji tena maombi. Tuombe? Hapana, yaani nishapona. Roho Mtakatifu akijaa ndani yako, usio kashangaa. Usikie mahali ambapo Petro alikuwa anapita mahali kivuli chake kinaponya watu. Sio kwamba Petro ndo aliwaambia watu kwamba kivuli changu kinaponya, kwa hiyo mimi nikipita wawekeni watu hapa ili nipite kivuli kiponye. Hakuwaambia watu, ila Petro wala hakujua, alikuwa hajui kama kivuli chake ndio kinaponya. Yeye alikuwa anapita zake tu. Kumbe watu washashtukia kwamba Petro anapopita kumbe kile kivuli chake kinaponya watu. Anakuja kushangaa akipita wanapanga mstari, wanaangalia jua leo linaelekea wapi? Leo linaelekea huko, kivuli kitakuwa huko. Ah, kwa hiyo tuweke huko. Sasa anapita njia hii. Tuweke, wanaweka wagonjwa. Petro akija hata ajue anapita zake. Tena watu wanapona wanatoka nyumbani. Upako wa Roho Mtakatifu una uwezo wa kuchochea moto wa Roho Mtakatifu. Mungu akafanya mambo makubwa kwenye maisha yako yakashangaza dunia. Haleluya! Yaani watu wote waliotumiwa na Mungu kwenye Biblia ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwa mikono ya Paulo zikafanyika ishara na miujiza kupita kawaida, mpaka Nguo zilizotoka kwenye mwili wa Paulo walikuwa wanachukua na kuwekea wagonjwa wao nyumbani, wanapona. Ishara kupita kawaida kwa mikono. Sio kama Paulo alikuwa kwamba ana neema kubwa, ni Mungu alikuwa na uhusiano mzuri kuomba. Stefano anasema mimi pia nanena kwa lugha kuliko ninyi nyote. Sio alikuwa anajisifu, alikuwa anawaambia watu waone kwamba kinachosababisha muujiza kufanyika ni kwa sababu ananena kwa lugha kuliko wote, anaomba sana, yuko karibu sana na Mungu. Ukani unapomkaribia Mungu ndio Mungu na wewe anapokukaribia. Yakobo 4:7 anasema mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Karibieni Mungu naye atawakaribia. Yaani unapomkaribia Mungu na Mungu naye anakukaribia. Ukimkaribia naye anakukaribia. Ukimkaribia, mwisho wa siku ushangaa vitu vinaanza kufanyika wala hujui kama vilifanyika. Kumbe ni kwa sababu umegusana na Mungu. Umegusana na Mungu, vitu vinaanza kufanyika hata ukuomba hata vifanyike. Kwa nini? Roho Mtakatifu. Mimi mwenyewe ninamtamani Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe ninamtamani Roho Mtakatifu jioni ya leo ya kwamba akaachilie nguvu mpya ndani yangu. Roho Mtakatifu anaposhuka anatuhudumia sote. Yaani sote tuko mbele za Roho Mtakatifu. Hakuna ambaye anatosheka kwamba mimi nimeshatosheka Roho Mtakatifu. Hapana. Kila siku tunapokea upya. Kila siku Mungu ana kitu kipya. Jana nikasema kwamba Mungu huwaga yeye hana viporo. Mungu anaga viporo. Kwa Mungu kila siku anafanya jambo jipya. Kila leo ana kitu kipya. Yaani alivyofanya jana, juzi, toka Alhamisi, sivyo atakavyofanya leo. Pia na kitu kipya. Leo sio siku ya kawaida. Tarajia kupokea Roho Mtakatifu. Tarajia kupokea Roho Mtakatifu. Tarajia kupokea Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu. Namsikia shuhuda, tulipata shuhuda asubuhi kwa mtumishi hapo, mtumishi John hapa anasema alitamani huyu Roho Mtakatifu. Kweli mimi niliona ile kiu. Siku ya kwanza kabisa alitoka, wanahitaji Roho Mtakatifu, alitoka mbele kwa haraka sana, akakaa, lakini hakupokea. Siku ya pili hakupokea. Siku ya tatu hajapokea. Jana ni Jumaa, ni Jumamosi tena akapokea. Nikamwambia Roho Mtakatifu hana mipaka, hata nyumbani anaweza akakujaza. Mtumishi wa Mungu hapa amejazwa Roho Mtakatifu kwenye bodaboda, nashangaa uwepo wa Mungu umeshuka, anaanza kunena kwa lugha. Kiu, niliona ile kiu. Roho Mtakatifu anahitaji moyo wenye kiu. Kuna mtumishi mmoja hapa nitatamani aje ashuhudie kidogo. Huyu mtumishi hapa, karibu mtumishi wa Mungu. Jana huyu alikuja kwa mara ya kwanza. Jumaa Alhamisi hatukuwa pamoja naye. Alikuja jana na jana ile akapokea, na alikuwa anafikiri swala la Roho Mtakatifu kwamba ni swala tu la kuigiza tu, wanadanganya tu, sio wa kweli, lakini akapokea. Natamani akushuhudie ili wewe ambaye bado hujapokea weke shauku. Karibu mtumishi wa Mungu, hebu waambie nini, kitu gani ambacho kimekutokea. Mpe maiki aweze kuzungumza. Najua ni ujasiri sana, ujasiri wa kuzungumza kabisa, wala na mashaka. Roho Mtakatifu anakupa ujasiri.
Haleluya.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nayo sababu ya kumshukuru Mungu kusimama mbele zenu. Ya kwa neema ya Mungu, jana nilikuja kama saa hizi, hata dakika 10 hazikupita, mhudumu akasema jamani, tusimame. Lakini anachosisitiza kila mmoja moyo wake auweke tayari, awe tayari kupokea. Basi na mimi nikaomba tena. Shemasi mmoja akanisisitiza, mwana sogea na wewe hapo mbele. Kasema sawa, akakomana mimi nikasema hapa nisije nikaanguka. Haleluya! Ninamshukuru Mungu. Mungu alinijalia nikapokea.
Amen.
Nikapokea na maswali yangu niliyokuwa nayo mengi, Roho.
Mtakatifu wengi huwa tunasikia, yaani ukimsikia huyu anaomba ni kama anarudia neno lile lile, wakati Roho Mtakatifu ana maneno mengi, hana neno moja, hana maneno machache, ana maneno mengi ambayo hata unapoyatamka hujui unavyovitamka. Bwana apewe sifa.
Mm.
Kwa hicho namshukuru sasa, nimetoka kwenye ile kauli ya kusema kwamba kuamini kwangu ndio kuona kwangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Ninamshukuru Mungu kwa sababu yamenitukia. Hata wewe ninakutia moyo uwe na shauku ndani yako, haijalishi ulizimia kiasi gani, pengine alikuwepo, ila mazingira unayoyaishi yalipelekea ukamhuzunisha mpaka akazima ndani yako.
Mm. Mm.
Lakini ukiamua leo
Yes.
uhuishwe tena, Mungu atakusaidia. Mungu awabariki.
Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Kweli niliona kiukweli, wakati anakuja nilimuona. Kuna shemasi mmoja alikuwa amekaa kule nyuma pale. Alikuwa hataki hata kutoka mbele. Akaona shemasi mmoja akamwambia sogea mbele, akawa anamvuta vuta, mimi nilikuwa namuona. Akaja akasimama maeneo ya hapo. Akakutana na Roho Mtakatifu. Leo pia ni siku yako. Usisubiri kukutwa na mtu. Weka hiyo shauku ndani ya moyo wako kwamba leo siondoki mahali hapa kabla sijapokea Roho Mtakatifu. Mimi niliwahadisia kwamba nilikuwa nikiitwa mbele nasema shatoka sana. Kila siku tu niende tu mbele mbele. Lakini mimi nilikuwa natoka kila siku, wakiita nakuombewa. Wakiita Roho Mtakatifu naenda. Nilikuwa sikati tamaa. Ili upokee Roho Mtakatifu inakuhitaji usikate tamaa. Uwe na shauku. Leo mtumishi mmoja akaniambia, wewe leo lazima upokee. Nilikuwa natoka mbele sikupokea. Akakutana na mtumishi mmoja akaniambia, wewe leo sema Roho Mtakatifu hana mipaka. Akaniambia wewe baada ya kwenda kanisani kwenda katikati ya wiki, akaniambia wewe leo lazima upokee. Leo leo. Yaani hakuna namna ambavyo leo usipokee. Yaani hakuna namna ambavyo unaweza isipokee leo usipokee. Yaani leo ni lazima. Ni lazima, sio ombi tena, yaani ni lazima upokee. Nikasema haya. Na mimi basi ni lazima kabisa napokea. Nikaondoa hali ya mashaka na mimi nikajikubali kwamba na mimi lazima nipokee. Na kweli ile siku nilipokea. Na wewe leo weka ndani ya moyo wako, ni lazima mimi leo nipokee. Ni lazima nipokee. Kiweka kwako ni lazima, usema ah, sio lazima. Wewe usipokee. Ukisema ni lazima nipokee, utapokea kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoelekea kwenye maombi, wewe ambaye uko katikati yetu, umesikia hizi habari lakini bado hujafanya maamuzi ya kumpa Bwana Yesu maisha yako. Roho Mtakatifu anajaa kama nilivyosema kwa yule ambaye tayari amepatana na Mungu. Wale amesema ahadi ni kwa ajili ya wale wote walio mbali na kwa wote walioitwa na Bwana Mungu amjie. Ukishamjia Kristo, ahadi ni ya kwako. Kipo katika yetu ambaye bado hujafanya maamuzi ya kumpa Bwana Yesu maisha yako, ninakukaribisha tu hapa mbele. Tufanye maombi kwanza ya kupatana na Mungu kwanza. Roho Mtakatifu ili ajae ndani yako, lazima kwanza upatane kwanza na Mungu. Ukishapatana na Mungu, hiyo ahadi ni ya kwako, hakuna kizuizi. Sababu tayari wewe ni mtoto wa Mungu, unatakiwa kupokea. Kama upo katikati yetu ambaye bado hujafanya maamuzi ya kumpa Bwana Yesu maisha yako, yaani Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa kwenda kuanza kwenye hatua ya kwanza kabisa, ili tusikuache nyuma. Tunapoenda kwenye ujazo wa Roho Mtakatifu, usibaki nyuma, ukashangaa mbona mimi sijazwa, kumbe kuna kizuizi. Unaweza ukasogea tu pale kanisa, tusimame, tusimame tu pale ulipo. Wewe ambaye bado hujampa Bwana Yesu maisha yako, sogea tu hapa mbele, sogea tu hapa mbele, wala usiogope. Wote tuko mbele za Mungu, tuko kwa ajili ya Mungu, wala hatukuoni wa ajabu, wala hatukushangai, kwa sababu sote tulikuwa huko, sote tulikuwa hatujamwamini Yesu, wala hatutakuona wa ajabu. Tutakuona tena ni mtu ambaye ni jasiri anayempenda Mungu. Tena tutakuona wewe ni mwenye nguvu, yaani unaamua.
Kumpendeza Mungu. Na leo Roho Mtakatifu atakwenda kujaa ndani yako. Kuna mwingine tunakutana na watu anaokoka hapo hapo, anapokea hapo hapo. Kwa hiyo neema ni kwa ajili ya watu wote. Usite moyo wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sogea mbele ukapatane na Mungu. Sogea tu mbele ukapatane na Mungu.